Global Fund. Let me
Hazina ya Ulimwengu imejiunga na juhudi za serikali kupambana na virusi vya Ukimwi, malaria na kifua kikuu. Maradhi hayo ni miongoni mwa matano makuu yanayosababisha vifo vingi nchini.
Malaria, HIV and tuberculosis is a key challenge for any government, any country. And so for us to have this additional support, clearly we shall see the outcomes going forward.
Serikali imeweka mkataba wa takriban shilingi bilioni 33 na Hazina ya Ulimwengu zitakazotumika kwa matibabu ya magonjwa hayo.
We have already started engaging with the Global Fund by exploring the possibility of realizing more resources under this concept, together with other development partners. On our part, as government, we have in this financial year 2015-2016 set aside 2.6 billion or equivalent to 26 million US dollars to help bridge the financing gap.
Fedha hizo zinatarajiwa hasa kuwafaidi wanaoishi na virusi vya HIV ambao hupata magonjwa kama vile kifua kikuu au malaria kwa urahisi, kwani kinga yao mwilini iko chini.
We shall be able to treat additional 600,000 HIV patients, in addition to the 800,000 which we are treating today. As a result of this support, we shall also be able to target more women, more adolescents, and young men and women who are very much vulnerable, especially to HIV. For women, we shall be able to fully implement the option B plus, which is a process whereby we target all women who are pregnant and who have got HIV.
Hazina hiyo inayofadhiliwa pakubwa na Marekani inasema kuwa itasaidia Kenya kwani imeonekana kulipa kipaumbele pambano na magonjwa hayo sugu.
There has been significant progress. So, for example, 2005, there were 36,000 people on treatment for HIV, and today there are nearly 800,000, including 60,000 children receiving treatment. We've seen a dramatic decline in the number of tuberculosis cases as well.
Wakati huo huo, matabibu wanaohusika na matibabu ya HIV wanasema kuwa changamoto mpya zimeibuka katika kupambana na virusi hivyo. Wakizungumza katika kongamano la matabibu wa maradhi ya Ukimwi, matabibu hao walieleza hofu kuwa dawa za matibabu ya virusi vya Ukimwi zinasababisha maradhi mengine kama saratani.
Chronic HIV, that is, those who are surviving into old age with HIV, are having some diseases that at an earlier age, that is premature aging. So those diseases of very old age, some of the cancers, heart diseases, heart attack, hypertension, and diabetes becoming more difficult to treat. And also chronic kidney disease is becoming a problem.
Kongamano hilo linaangazia changamoto mbalimbali ambazo zinatarajiwa kutafutiwa suluhu. Doreen Katwai, QTV.